تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wakweli. Kama tulivyotangulia katika Ijumaa iliyopita ya kuwa hadithi hii haijamaliza maudhui zake, basi leo kifungu kingine ambacho tuko nacho kuhusu aya hii na hadithi tuliyoisoma katika wiki iliyopita, tunapata maudhui inayotuambia ukweli ni aina tatu. Ukweli ni aina tatu. Yaani mwanadamu katika maisha yake atakikana awe na ukweli wa aina tatu. Hadithi tuliyoisoma ni Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema
Ya kwamba ukweli, hakika ukweli unaongoza katika wema, na hakika wema unamuongozea mtu kumpeleka peponi, na hakika mtu anaweza kusema ukweli mpaka akaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mkweli, na urongo unaongozea katika madhambi, na hakika madhambi yanaongozea katika moto, na hakika mtu anaweza kuwa anasema urongo mpaka akaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mrongo. Na kwa leo hadithi inayofanana na hiyo, kama alivyopokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu,
rehma na amani zimshukie, alaikum bisidqi, alaikum bisidqi, ni juu yenu nyinyi kushikana na ukweli, ni juu yenu kuwa ukweli. Fa inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albir, unaongozea katika wema. Wa inna albirra, na hakika wema, yahdi ila aljanna, unaongozea kuelekeza katika pepo. Wama yazalu rajulu yasduku, wala hataacha kuwa mtu asema ukweli, wayataharra sidqa, na kuhakikisha amechagua la ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka mwisho wake
Walkadhiba, na urongo. Fa innal kadhiba, hakika urongo, yahdi ila alfujur, unamuongozea mtu na kumwelekeza katika maovu. Wa innal fujura, na hakika maovu, yahdi ila nnar, unaongozea katika moto. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yakdhibu, huendelea akawa anasema urongo, wa yataarra alkadhiba, na akaendelea kuchagua urongo, au kwa namna hii, wama yazalu alabdu wama yazalu arrajulu yakdhibu, na hatachagua mtu yuwasema urongo, wayataarra alkadhiba, na anachagua huo urongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka atakuja andikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mrongo. Muttafaqun alayh. Hadithi hii wameafikiana Bukhari na Muslim kuipokea. Tumesema ya kuwa maudhui yetu ukweli ni wa sampuli tatu. Ukweli wa sampuli ya kwanza, as-sidqu ma'a Allah, ni mtu kuwa mkweli na Mola, kuwa mkweli na Mola wako. Wadhalika biikhlasi niyya, na hilo la kuwa mtu mkweli na Mola wake ni kuwa na ikhlasi na utakatifu na utakasaji na usafi wa nia yake. Fil ibadat, katika ibada, wal a'mal allati, na amali ambazo yaqumu biha almuslim, anazozifanya Muislamu. Fayajaluha, anazifanya zote lillahi subhanahu wa ta'ala, kuwa ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima uwe mkweli kwa Mola wako. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, iwe ni kwa nia yako. Unaposema ashhadu anna Muhammada rasulullah, iwe ni ukweli inayotoka katika moyo wako, na ndipo ilipokuwa ni urongo kwa wengine, Mwenyezi Mungu mwenyewe kawakadhibisha walosema qalu nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kasema mwenyewe, wallahu yashhadu innaka la rasuluhu, Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wewe ni mtume wake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho asema nini? Na Mwenyezi Mungu anashuhudia, anajua, innal munafiqina lakadhibun, hakika wanafiki ni warongo. Kwa hivyo hawakuwa wakweli na Mola wao, na Mwenyezi Mungu hakuwasubiria, aliwaumbua kwa kitabu chake kitakatifu. Kwa hivyo wa min huna, na katika hiki kifungu cha kwanza cha ukweli mtu na Mola wake, nastantiju sidqa fil aqida, tunapata natija ya kuwa mtu awe mkweli katika aqida yake. Lazima uwe na aqida ya kisawasawa, sio aqida hefuhefu, sio aqida hukuwataka hukuwataka, ukawa ni kama wale wanaoambiwa la ilaha ulai wala ilaha ula, watu ambao wamekuwa mudhabdhabina baina dhalik. Kwa hivyo lazima awe mkweli mtu katika akida yake, wa huwa nako huko mtu kuwa mkweli katika akida yake, ikhlasul ibadata lillah, ni kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada, wahdahu, peke yake.
Kumuomba umuombe yeye, usije kuwa wewe ni mtu wajamwambia Mola iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukitoka hapa una na kaburi lako uenda kuliomba, una pango yako uenda kuomba, una mizimu yako uenda kuomba, bado wewe hujakuwa na ikhlasi na ukweli katika akida yako. Na ndipo wakaendelea kusema wanavyoni kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada peke yake, na vile vile walbu'd ani shirk, na kuwa mbali na shirk. Na la kusikitisha, utakuta ni wengi wanaokuja kusujudu kumsujudia Mola wao, lakini wakitoka hapa haweshi kwenda kwa mizimu, haweshi kwenda kwa waganga na wengineo. Hawa hawajakuwa na ukweli katika nia zao na Mola wao, hawajakuwa na ukweli wa itikadi ya kumwabudu Mola peke yake. Kwa hivyo walbu'da min ashirk, na kuwa mbali na shirk. Waqad qil, na kumesemwa katika maneno ya hikma kuhusu ukweli, kun sadiqa, kuwa mkweli, watadhakkar daima, na ukumbuke daima, anna awwala sidq, kwamba mwanzo wa ukweli, an takuna maa Allahi sadiqa, uwe kwa Mola wako ni mkweli. Ukweli wa kwanza unaotakikana kwako wewe, ili uwe umesema ukweli katika maisha yako, ili uwe umesema ukweli kama mwanadamu, uwe mkweli kwa Mola wako daima. Kumbuka, kabla hujaniambia mimi, hujamwambia yule, hujamwambia huyo, mwambie Mwenyezi Mungu ukweli. Pili, as-sidqu ma'a nafs, kuwa mkweli kwa nafsi, nafsi yako. Na hii ni tabia ambayo kwa wengi haipo. Ni wachache wenye kusonya nafsi zao, ni wachache wenye kukemea nafsi zao. Ya lait ingekuwa kila mmoja aisonya nafsi yake, aikemea nafsi yake, kuizuia isiwe na uongo, basi tungekuwa wakweli wengi wetu. Asidqu ma'a nafs wa yakunu bil'itirafi bi'uyubi dhati. Na hii ukweli wa nafsi ni mtu kwa kutambua, aweze kuitambua nafsi yake kwa aibu zake. Leo ingekuwa kila mmoja ajipekua, ajiangalia, akawa yeye anajilinda, angekuwa amekuwa mkweli wa nafsi yake. Yawezekana mimi ama wewe tukasimama kuzungumza aibu ya mtu, ilhali niliyonayo mimi au wewe ya yule mtu tunayemzungumzia ni madogo sana. Na hii ndiyo hali ilivyo kwa wengi. Utakuta mtu amesimama ataja aibu za watu, lau kutajaribiwa kupekuliwa yake faili zake, hata posta haibebi za uchafu na aibu. Kwa hivyo mtu awe mkweli wa nafsi yake, aweze kuisonya nafsi yake kwa aibu zake, wa naqais, na mapungufu, wal amal, na mtu afanye bidii ala islahiha, kuiweka sawa nafsi yake. Wanastantij, vile vile hapa tunapata faida na tunapata natija katika kuwa mkweli kwa nafsi yake mtu. As-sidqu fil qawl, Ukweli katika maneno, wa huwa, nao huo ukweli katika maneno, mutabaqatun lilwaqi, iwe usemavyo ni kulingana na matokeo yalivyo. Vile utwambiavyo ndivyo ulivyo, vile uamrishavyo ndivyo ufanyavyo, ndivyo inavyotakikana kupatikane natija ya ukweli wa maneno, ili uonekane usemalo ndilo utendalo. Isiwe mtu asemalo silo atendalo, bado hajaingia katika ukweli wa nafsi ambao unatoa natija wa ukweli wa maneno. Na kumesemwa tena katika maneno mazuri, waqad qil as-sadiqu, mkweli, man yasduku fi af'alihi sadaqahu fi aqwalihi, mkweli ni yule ambaye huwa mkweli katika matendo yake ambayo ameyasadikisha hayo matendo kwa maneno aliyotangulia kuyasema. Tukuone wahimiza sadaka na wewe watoa, tukuone waambia watu wasitete na wewe uleteta naye wapatana naye, tukuone waamrisha sala na wewe waja kusali, tukuone waamrisha tabia njema na wewe uko katika laini ya mbele. Hivi ndiyo utakuwa wewe mkweli, lakini yakihalifu matendo yako, maneno yako, huja kuwa mkweli. Lakini haiwi ni sababu kwamba sisi tusiseme ukweli. Wamesema wanavyoni kwa maneno ya maajabu, katika maneno matamu, wakisema ijrah shakhsan, mjeruhi mtu, bisidqi, kwa ukweli, lakin la tusidhu abada bilkadhib, usimpe cheo milele kwa urongo. Afadhali umpe kipande cha neno kimchome, kimtie tabu, lakini awe ile ni jeraha, atauguza kovu baadaye, baada ya kuacha lile baya, kuliko umpambe pambe kwa urongo, umwambie wewe ni hivi, wewe ni mtukufu, na ili hali yeye ni mchafu na ni mtwevu. La, ijrah shakhsan bisidqi, mjeruhi mtu kwa ukweli, wala tuslakin la tusidhu, lakini usimpandishe cheo na kumtukuza abadan milele, bilkadhibi, kwa urongo. Waqad qil, na katika maneno ya hikma kumejaliwa kusemwa, as-sidqu izzun, ukweli ni utukufu na ni ushindi, walbatilu dhulm, na urongo ni udhalilifu. Waliajli hadha, na kwa ajili hii, fa inna muhajiri lhabashata qamu bisidqi watakallamu bisidqi amama malikin fa'azzahum Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Quraish ja'u bilkadhibi fa'adhallahum Allah amama maliki. Tumesema katika maneno ya hikma ni kwamba ukweli ni izza na ushindi, na urongo ni udhalilifu na unyonge. Ndipo ukaona masahaba walokuwa wanyonge ndani ya Maka walipohama kwenda Habasha, na Makureshi wakatuma watu wao, ikiwa aliyeongoza ni Amr bin al-As kabla ya kusilimu, wakenda na urongo kuwashtaki hawa masahaba kwa mfalme Masahaba hawa walisimama na ukweli, wakaeleza mambo yalivyo. Fa'azzahumullah, Mwenyezi Mungu akawapa izza na ushindi. Hawa walipokwenda Makureshi wakamwambia mfalme, sisi tumekuja hapa, tumetumwa na wakuu wa Maka wa Kikureshi kwamba hapa Habasha kumekuja wahuni. Urongo wa kwanza, kumekuja wahuni kwetu sisi. Hawa ni wahuni waliokuja, wamekuja na dini tusoijua sisi wala huijui wewe, wamekhalifu dini ya wazee. Basi tumetumwa ili uwaregeshe kwa wenyewe, wajue watawafanya nini. Najashi akawaambia, siwezi wapa nyinyi muwaregeshe tena. Waliokwenda nao kwamba utupe sisi turudi nao, siwezi kuwaregesha na kuwapa nyinyi murudi nao mpaka niwaulize. Wakaitwa wakaulizwa. Walipoitwa mzungumzaji wao akawa ni Jafar bin Abi Talib, akaulizwa na Najashi kuhusu haya maneno yaliyosemwa, ni kweli? Akasimama Najashi, japokuwa maneno ni marefu nitayakatakata, akasema ayuha almalik kunna ahlul jahiliya, ewe mfalme, sisi tulikuwa ni watu wajinga. Na naabudu lasnama, tulikuwa tunaabudu masanamu. Ni ukweli si ukweli? Wanati lfawahisha, na tunafanya ubaya. Yani zina ilikuwa kitu cha kawaida, mwanamke mmoja aweza kukusanywa na wanaume chungu mzima wakamfanyia kitendo, mwanamke yule akipata ujauzito, baadaye yule mwanamke atakuja tuna ujauzito ule aseme hii mimba nilionao yako. Wanakulu lmaitata, na tunakula maiti. Wanaqtau larhama, na tunakata kizazi. Wayakulu lqawiyu minna dhaifa, na mwenye nguvu anamla mnyonge. Mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea mtume tunayemjua nasaba yake na ukweli wake na uaminifu wake, fahadana ila lislam, akatuongoza katika Uislamu, akatufunza kuabudu Mungu mmoja hivi na akaeleza yale yote, hakupeleka huku wala huku kusema uongo. Najashi akayasikiza yale maneno ya waziwazi, akawaambia basi tulieni hapa. Wakaona hawa hivi wanavyofaa watapata sapota kubwa, wakasema ewe mfalme, innahum yaquluna fi Isa bin Maryam qawlan adhima, hawa mabwana wana maneno mazito wayasema kuhusu Isa bin Maryam. Akaambiwa, haya Jaafari, mwasemaje kuhusu Isa bin Maryam? Mtume haya wenu amewafunza nini? Akasema kuwa sisi tulivyofunzwa na mtume kuhusu Isa bin Maryam tunasema Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akamsomea Suratu Maryam mpaka ikafika wakati Najashi akabubujikwa na machozi. Mwisho akawaambia ya kuwa mimi siwezi kuwaregesha Maka nyinyi, kaeni hapa kwa amani, na ninawaambia man sabbakum gharima, yoyote ambaye atajaribu kwenda kinyume na nyinyi, kuwaadhibu, kuwatusi, atagharamikia, atapata kichapo. Kaeni ndani ya Habasha mukiwa katika amani, na nyinyi muloniletea zawadi ili nikubali niwaregeshe, chukueni zawadi yenu, sina zawadi ninayoitaka kwa ajili ya mambo kama haya na urongo huu mlioniletea. Kwa hivyo, as-sidqu izz walkadhibu walbatilu dhulm, ukweli ni izza na batil Urongo ni udhalilifu. Ya tatu, asidqu ni ukweli, maa nnasi, kuwa na watu, fil qawli wal amali wal muamala, katika maneno na katika kazi na maamiliano na maingiliano na watu. Wamejaa viumbe ambao hili limewapotea. Ni wachache waliokuwa na ukweli kwa wenzao, ni wachache wanaoamiliana na watu kwa ukweli, ambapo ndiyo inayotakikana katika maisha ya mwanadamu, hasa muumini. Kwa ajili hiyo ukae ukijua kwamba ukweli una matunda yake. Miongoni mwa matunda yake ni kama kwa kuambiwa kwamba ukweli ni kama mti wenye matunda, tena matunda yenyewe tayari yashaiva, kila yakitokea huwa yashaiva na unaendelea kutoa matunda. Na kesho yaumul qiyama, natija ya ukweli na wakweli, Mwenyezi Mungu asema hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku ambayo itawafaa wakweli kwa ukweli wao. Wana nini wakweli? Ukweli walionayo, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, watapata mabustani peponi yanayopita chini yake mito, watakaa huko milele. Hii ndiyo natija ya ukweli. Ukiiangalia hadithi lau utaipeleleza hii hadithi tuliyosoma, jamani, chukueni. Mtume asema mtu hatoacha kuwa mkweli mpaka mwisho ataandikwa kuwa mkweli. Nyinyi mwajua, tulipozungumza Ijumaa iliyopita tulisema mkweli ni daraja ya pili, ni daraja ya pili peponi. Nimekaa nikaipeleleza hadithi hii, ukiangalia yako hapa hapa duniani. Kwa nini Abu Bakr ameitwa Siddiq? Hebu nipeleleze vizuri. Mtume asema sijawahi kulingania mtu yoyote kumwita katika Uislamu illa kana lahu kabwa, isipokuwa kidogo alikuwa ana kama kujivutavuta. Illa Abubakar, isipokuwa Abu Bakr nilipomwambia tu alikubali. Na lingine alipokwenda katika Isra na Miraji, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akieleza asubuhi, kulikuwa kuna shindo, haingii akilini, haitawezekanaje atoke Maka aende Baitul Maqdis kisha apelekwe mbinguni, usiku huo huo arudi. Watu wamekataa kata kata, haiwezekani. Muhammad ni mrongo, twendeni kwa Abu Bakar tukamwambie stori ya leo aliyokuja nayo Muhammad. Wakenda kwa Abu Bakar radhiallahu anhu, wakimueleza, akawaambia amesemaje? Asema amesema hivi na hivi na hivi. Akawaambia maadamu amewaambia hivi, yeye ni ukweli na mimi naamini amekwenda. Ikiwa huniletea habari ambazo yeye ni za ghaibu hivi hivi namuamini, je, akiniambia amekwenda mwenyewe? Naamini moja kwa moja hilo kwa Mtume. Fasumia min dhalika al-yawm siddiqa, kuanzia siku hiyo akaitwa Siddiq. Ili ujue kwamba hata yuktaba inda Allahi siddiqa, jueni Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, atakayeingia peponi baada ya mitume wa kwanza na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Angalia maana ya maneno ya Mtume, hata yuktaba inda Allahi siddiqa. Hapa hapa duniani ushuhuda umekuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema haya, wa peponi wa kwanza baada ya mitume ni nani? Abu Bakri. Hakuna umma huu wala umma huu. Ndani ya umma huu nahnul akhiruna alawwaluna, sisi ambao ni watu Kuja mwisho, lakini wa kwanza kuingia peponi. Basi wa kwanza wetu atakayotuongoza ni nani? Ni Abu Bakr radhiyallahu anhu. Na alipotaja al-asharata al-mubashirina bil janna fabadaa bi Abi Bakr radhiyallahu anhu. Kwa hivyo tukae tukijua kuwa urongo unaongozea katika wema, na faida yake tunayoipata katika hadithi hii ni kwamba ukweli unaongozea katika wema, na faida tunayoipata katika hadithi hii ni kwamba ukiongoza katika wema basi unakwenda peponi. Na vile vile faida nyingine tunayoipata ni kwamba wema huongoza katika wema mwingine. Ukianza na ukweli utakuelekeza katika jema jingine, na jema jingine likuelekeze kwengine, mpaka ufike daraja ya watu wa peponi moja kwa moja. Mwisho kabisa, ukae ukijua ya kuwa al-insanu sadiq, mtu mkweli, as-saduq yu'tabaru inda an-nas, huwa akizingatiwa ni mtu muhimu kwa watu na anafikiriwa kila siku, hata wa innahu la yabqa, na huendelea akawa amebakia kwa watu, wa in mata, hata kama kuwa yeye amekufa fi amadin baidi, miaka ya mbali iliyopita, alikufa kitambo, lakini maadamu alikuwa ni mtu mkweli, anabakia katika vifua vya watu na katika athari zinaonekana za ukweli pia huwa akiigwa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wa kweli wa aqida, atujalie tuwe wa kweli wa maneno, atujalie tuwe wa kweli wa vitendo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.